Taka mapema kombe lake la nne mfululizo, kama anavyoeleza mwenzetu Nasibu Mkoma ambaye hivi sasa yuko pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kishamba, dakika 90 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa zimemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 na hivyo kujichimbia zaidi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kufikisha alama 61 huku ikiwaacha Young Africans nafasi ya pili ikiwa na alama 57 katika msimamo. Magoli ya Simba Sports Club yamefungwa na Chris Mugalu Kopa kunako dakika ya 8, dakika ya 55 kupitia kwa Luis Jose Miquissone, lakini pia dakika ya 67 kupitia tena kwa Chris Kopa Mugalu akaweza kuiandikia bao la ushindi na la mwisho katika mchezo wa leo, huku bao la kufutia machozi kwa upande wa Dodoma Jiji likifungwa na Mkandala kunako dakika ya 29 ya mchezo. Hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa nimetazama mchezo huu nikiwa pamoja na Privadinho ambaye tumejumuika kwa pamoja kutazama mchezo huu. Dakika 90 zimemalizika na Simba wanaibuka na ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Dodoma Jiji. Mchezo wa kwanza ulipigwa kule CCM Jamhuri Dodoma, Dodoma walifungwa mabao 2-1. Simba wanazidi kujichimbia kileleni mwa msimamo. Hii inaleta ishara kwamba huenda wakalitetea tena taji lao na kuubeba ubingwa kwa msimu huu.
Yeah, nafasi ni kubwa kwa sababu ukiangalia namna ambavyo leo wamecheza, walikuwa wametulia. Ukiangalia Dodoma walivyocheza, walitaka kuwapooza Simba kwa kupiga pasi fupi fupi, wakajaribu kukaa na mpira muda mrefu. Lakini Simba unajua, Simba ni kama nyuki, unapocheza mpira mzuri unakuwa ni sana umeonyesha maua, kwa hiyo unawavutia zaidi, wanatamana wenyewe kucheza kama ambavyo wanataka kucheza. Na ukicheza na Simba kwa kupiga pasi fupi fupi, hakikisha kwamba kila nafasi utakayoipata wewe unafunga, kwa sababu yeye nafasi akizipata ana uwezo wa kukufunga, kwa sababu unapopiga pasi fupi fupi kuna uasilia mkubwa wa wachezaji wako wa ulinzi kupanda juu, na hata ukitazama magoli ambayo wamefungwa ni errors ambazo zimetokea kwenye eneo la ulinzi, hasa mara baada ya wao kupoteza mipira. Na unapopiga pasi fupi fupi, kama sio mchezo wako katika uwanja wa Taifa dhidi ya Simba, unakaribisha zaidi nafasi ya kukushambulia, kwa sababu ukipoteza mpira washambuliaji wa Simba wanapopata ni wabaya sana. Unamuona leo Mugalu amefunga magoli mawili, lakini pia wana mtu kama Meddie Kagere hatari, wana John Bocco, wana Chama ambaye yuko flexible, wana Luis Miquissone ambaye fantastic, movement zake ni bora. Na Simba huwa wanapenda sana kucheza mpira, na furaha ya Simba ni wao kucheza mpira. Unapocheza mpira wewe pia unakuwa unawatamanisha zaidi, na ukiwatamanisha zaidi unawafanya unakuwa hatari, unawafanya wanakuwa comfortable. Simba ili uwanyime nafasi ya kufurahia kucheza uwanjani ni lazima ucheze bato, kwa maana man marking, kwa maana ya kukaba kwa nguvu, kucheza tough kama wanavyocheza Prisons. Lakini ukicheza mpira mzuri unawatamanisha zaidi, wanakuathiri. Ni sawa na mtu aliyebeba maua, nyuki wanamuona, hawawezi kumwacha salama.
Lakini imekuwa shida kwa timu za mkoani, wanapokuwa katika viwanja vyao vya nyumbani huonekana kama wanaonesha ushindani, lakini wanapokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanaonekana kuwa dhaifu na pengine kuruhusu mabao mengi tofauti na vile ambavyo watazamaji, mashabiki na wapenda soka nchini wangetamani kuona.
Siku zote mzoea vya kunyonga ukimpa vya kuchinja hawezi. Viwanja vya mkoani kule wananyonga kwa sababu wacheza fujo, viwanja ni vibaya, plan haiwi nzuri, mwalimu anapotengeneza mbinu zake mara nyingi zinatibuliwa na mazingira ya uwanja. Kwa hiyo ukijaribu kutizama namna ambavyo wanacheza katika uwanja wa Mkapa, manake wanakuwa flexible. Inabidi uchinje, inabidi utenganishe maini, utenganishe utumbo, utenganishe nyama ili uweze kula hicho kitoweo chako. Sasa wanapokuja katika uwanja wa Taifa, timu za mikoani zinashindikana kwa sababu mazoezi yao asilimia kubwa ni kwenye viwanja vigumu. Wanapokuja kwenye viwanja vizuri, kwanza uwanja ni mkubwa, pressure ni kubwa. Wachezaji wa Simba tayari wamezoea katika mazingira haya, wanafanya mazoezi katika uwanja wao wa Bunju, wanafanya mazoezi, wanacheza mara kwa mara katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo wanakuwa ni rahisi zaidi kwenye uwanja wa Mkapa wao kuperform kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wamekwisha kuzoea na ndicho ambacho wamefundishwa. Ila wachezaji wenzetu ambao wanatoka mikoani hawajafundishwa ku maintain mazingira ya viwanja hivi, ndio maana wanakuja wanapata wakati mgumu, utakuta wanateleza, wanakata pumzi mapema, kwa sababu katika uwanja huu huwezi kucheza tough. Uwanja ni mkubwa, pasi zinapigwa, mtu akituliza mpira akatoa pasi, ila mkoani ukituliza unataka kuweka sawa, mtu kafika kaanua. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa timu za mikoani kuperform vizuri katika uwanja wa Mkapa.
Kishamba, kwa kile ambacho amekizungumza walimu wa timu zote mbili, tutakwenda kukisikia kesho kwenye hili game asubuhi pale saa 3.
Kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi pamoja na mwenzangu Privadinho, mimi ni Nasibu Mkomwa. Hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Ndivyo ambavyo wanamaliza wenzetu Nasibu Mkomwa na Privadinho waliokuwa mashuhuda wetu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ikishinda goli 3-1 dhidi ya Dodoma. Clatous Chama Edgar anatoa assist yake ya 13, best player so far kwenye VPL.
Superb, ame maintain kiwango, ameweza ku maintain kiwango chake, na kadiri muda unavyokwenda, hasa unapocheza katika uwanja wa kwa Mkapa, unamtegemea Chama akupe kile ambacho tumekiona hii leo. Angalia second goal ya Luis Jose Miquissone, angalia move anaanzisha Miquissone, Chama anamuona kabisa Miquissone anaingia katika box na yeye anaamua kuchopa ule mpira, wote ana assist, wote ana assist. Na angalia na Miquissone anavyotendea yake ule mpira unafika kwenye miguu yake moja kwa moja anapiga shuti.
Kabisa.
Goli la pili kwa upande wa Simba. Goli la tatu Mugalu, yeye pia ukimwachia space namna ile akaamua upeleke wapi mpira atakumaliza tu, hakuna shaka juu ya hilo.
Kwenye hilo ulilozungumza ndo ukisikia wadau wetu ambao walikuwa wanachangia pale newsroom kwamba kuna wakati msimlaumu Sapong ama Yakuba kwenye mazingira magumu ya kufunga ambayo anakutana nayo, na kuwasifia zaidi washambuliaji wa Simba. Angalieni nyuma yao kuna akina nani na wanafanya kazi gani?
Wana hoja kubwa sana kwa sababu namzungumzia Chama ambaye katika VPL ana assist ya 14. Sasa assist ya 14 sio jambo la masihara, sio jambo la masihara. Ni kwamba zote hizo zimekuwa converted kuwa magoli. Si ndio?
Yeah.
Yeye pia hujaweka magoli yake hapo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji mmoja ambaye sio mshambuliaji per se, ni kiungo mshambuliaji, lakini bado anaweza akawa na mchango wa kufunga ama kutoa assist. Kwa hiyo ambacho amekisema hao watu, kwa maana ya wakati mwingine tunatoa lawama kwa washambuliaji labda wa Yanga, lakini nani mwenye jukumu la kuwa na maamuzi hayo kama Chama katika final third?
Na hususan kwenye assist yake ya pili uliokuwa unaizungumzia hapo.
Yes, ya goli la pili la Miquissone superb kabisa, wote ana assist.
Yeah.
Wote ana assist, lakini pia hata ambaye ameanzisha move kwa maana ya Miquissone, anapiga pasi anaiomba katika box tena akiwa na defenders wawili wa Dodoma Jiji, lakini katikati yao na alivyokuwa na umbo dogo mpira unamfikia katika mguu anafunga. Kwa hiyo Simba ndivyo namna ambavyo wanaweza kukudhuru wakiwa katika uwanja wa Mkapa. Ukiwaachia kwa namna ambavyo wanacheza waje katika maeneo yako hatarishi, alafu unaona wana wingi wa wachezaji, yuko Miquissone, yuko Chama, yupo awe Mugalu, awe Kagere, awe Dilunga, awe Bernard Morrison, ni watu ambao muda wote ule wanaweza wakakudhuru muda wote ule, kwa sababu kama mtu mmoja hajafanya maamuzi ya kufunga, basi atamuona mwenzake yupo kwenye njia ampe pasi, na wote hao pia wana uwezo wa kufunga. Ndicho ambacho nafikiri kinawatofautisha Simba na timu nyingi sana, hasa wanapocheza katika uwanja wa Mkapa, ni kwamba wana tempo ya hali ya juu sana. Nimemsikia Priva amezungumza vizuri sana kwamba game plan ya Mbwana Makata ilikuwa ni kupooza mpira, yani tucheze katika low tempo na tukiwatamanisha waje, sisi kiwezekana tuvushe kwa haraka, lakini kwa pasi fupi fupi huku tunasogea. Lakini kwa staili hiyo ya uchezaji, manake Simba akipata mpira sasa wakija kwako, ina maana watakuwa wanakuja kama nyuki.
Sahihi.
Watakuwa wanakuja kama nyuki, na lengo ni kwamba kwa sababu wanajua wewe unawadhibiti au unawabania kuweza kupata magoli kwa haraka au kwa mapema zaidi, na ndicho ambacho kimetokea. Na ni wasifu Dodoma Jiji kwa sababu baada ya kufungwa goli walitulia wakapata goli la kusawazisha. Nafikiri second half mwalimu Didier Gomes alikuja na plan nyingine tofauti kabisa, na ndio ambayo ikafanya Dodoma kupoteza mechi leo.
Ya, na kama uliona kuna mabadiliko ya Muzamiru kwenda nje, baadaye akaingia Bernard Morrison. Maana yake ni mabadiliko ambayo yanampeleka Rally Bwalya sasa katikati ya kiwanja, alafu Morrison aweze kutanua zaidi pembeni.
Kutanua uwanja.
Yaani kitu ambacho nadhani kinatengeneza ugumu sana wa Simba kuwazuia, hasa kuwazuia namna ya kufunga goli, ni namna ambavyo wana utajiri wa wachezaji ambao wanaonekana kuwa na ubunifu kuanzia kwenye eneo la katikati. Ukiangalia kuanzia kwenye eneo la midfielder kwenda mbele, kuna hawa wanaotokea pembeni kina Morrison ambao wengi wana uwezo wa kucreate nafasi za magoli, lakini katikati ukiangalia, ukiachana na watu kama Chama, Rally Bwalya ambaye anaimbwa kwenye baadhi ya michezo, lakini mwisho wa siku Bwalya ni mtu ambaye hata kama haja assist, lakini mara nyingi tachi zake na pasi zake nyingi huwa zinakuwa ni pasi ambazo zinakwenda kutengeneza nafasi hata kama hatokuwa ameassist moja kwa moja. Kwa hiyo wana idadi kubwa ya wachezaji ambao hii ndio style yao ya kucheza, wanaenjoy kutengenezeana nafasi. Kwa hiyo ndio maana hata namna yao ya kufunga magoli inaonekana kama ni timu ambayo inapata magoli katika njia ambazo unaweza ukazihisi ni rahisi, lakini ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako nao. Kwa kiasi kikubwa huwa ni kuna ugumu mkubwa sana kuweza kudhibiti njia za hao wachezaji wote. Umdhibiti Chama, ufanikiwe kwa Miquissone, ufanikiwe kwa Bwalya, asitengeneze nafasi, huwa ni ngumu sana. Na wakati mwingine nafikiri silaha nyingine ni hawa viungo wao washambuliaji kuwa na msaada wa kufunga, kama ambavyo ulizungumzia issue ya Chama Edgar. Kitendo cha kuwa na idadi kubwa ya viungo washambuliaji ambao wanafunga, ndio maana wakati mwingine hata pale unapoona siku mshambuliaji wao tegemezi hakuwa na siku nzuri, anaweza asikupe magoli kama ambavyo leo tumeona Mugalu amefunga magoli mawili, lakini kuna game inaweza ikawa ni mbaya kwa Chris Mugalu au Kagere, lakini bado Simba ikaweza kupata matokeo kwa kutumia magoli ambayo yanatoka kwa hawa wachezaji wengine ambao ni viungo washambuliaji.
Tumebakiza mechi ngapi mkabidhi ubingwa wake?
Nafikiri kihesabu bado hii ngoma iko wazi kwa sababu sasa hivi ni
Kwa wazi njema kwamba unatoa nafasi kwa Azam na Yanga.
Yani maana yangu ni kwamba kuzungumza kumkabidhi ubingwa nafikiri inaweza isiwe mwafaka sana, kwa sababu bado ukiangalia kuna sasa hivi, kwa sababu ushindi wa leo umetengeneza nafikiri tofauti ya pointi 4 kama sikosei. Kwa hiyo ukihesabu hizo pointi 4 bado unaziona sio pointi nyingi, japokuwa kuna hizi mechi za viporo. Kwa hiyo nadhani zikichezwa mechi za viporo hizi ndizo ambazo zinaweza zikakupa nafasi ya kufanya tathmini ya uhakika sasa kwamba baada ya mechi ngapi unaweza ukafikiria kumkabidhi ubingwa, lakini kimsingi wako katika hali nzuri sana.
Sawa.
Na Cleophas Mkandala anafunga Simba, Dodoma pamoja na Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Mmoja kati ya wachezaji ambao msimu huu nafikiri atakuwa na rekodi ya pekee na ana goli lake la tatu la msimu huu akiwa na Dodoma Jiji, mawili kafunga Simba.
Kabisa. Yeah. Maana yake katika magoli matatu mawili kafunga Simba.
Kafunga Simba.
Nilikuwa namsubiria pia leo, nilikuwa namwangalia Seif Karia ambaye amekuwa na rekodi ya kufunga dhidi ya Azam, kufunga dhidi ya Yanga.
Seif Karia, yeah.
Nilikuwa najaribu kuona anaweza kufanya chochote kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini mazingira hayakumruhusu kupata chochote.
Na unapomtaja Cleophas Mkandala unanikumbusha Tanzania Prisons. Moja kati ya timu ambazo huwa zinaweza sana kucheza na Simba. Na why? Kwa sababu unapocheza na Simba maana yake unadhibiti space, maeneo ambayo yako wazi ya wachezaji wa Simba kutafakari nini cha kufanya.